Ukimwangalia Sadun ana uwezo wa kudibo mpira zaidi na kasi yake ni kubwa kuliko Never Tigere. Never Tigere tunasema individual skills zake zinambeba na mara nyingi zinambeba hata kwenye mipira ya kutenga. Ushaona? Lakini hususan kwenye kipindi cha kwanza hatukuonyeshwa attempt yoyote ambao utasema Never Tigere ataweza kutupa kitu zaidi ya ile shuti moja tu alolipiga. Ushaelewa? Kwa hiyo kumuingiza Sadun, kumtoa Never Tigere kumuingiza Sadun ni kwa maana gani? Tunaufungua uwanja. Mwanzo tulikuwa tunaubana, lakini sasa hivi tunaufungua uwanja. Tunaufungua uwanja kwa nini? Tunategemea sasa Juma Saidi Nyoso kwa uwezo wake wa kupiga pass long, long ball. Juma Saidi Nyoso anazipiga kwa ufanisi zaidi. Tutakutegemea wewe kuweza kupitisha hii mipira iende kuanguka kwa Mohamed Saduni akimbizana na Mohamed Hussein. Tukiwa tunategemea Mohamed Hussein kazi yake anakopo timu ikienda kushambulia yeye anapanda. Kwa hiyo ikamfanya pia ule upandaji wa Mohamed Hussein upungue. Ushanielewa? Lakini Charles Mlafia migongano na mabeki Charles Mlafia anaiweza zaidi. Ushaona? Kwa maana gani? Charles Mlafia akisema tunakwenda, wote mnakwenda pamoja. Ushaona? Isipokuwa Charles Mlafia alikutana na watu ambao ukiwapeleka kwenye mpira wa akili wanacheza, ukiwapeleka katika mpira wa nguvu wanacheza. Yaani namzungumzia Inonga Baka. Kwenye mpira wa akili atacheza, lakini kwenye mpira wa kugombania Inonga Baka, yani kwenye ile bato, sijawahi kumuona Inonga Baka akashindwa. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kiliwafanya sasa IF kiliwafanya IF ile sababu ambayo wameifanya kwa upande wa Basena ilionekana ni nzuri, lakini kitu ambacho alichokuja kurotate kutokana na approach pia mwalimu wa Simba kubadilika ikawa imekufa, lakini akaja kufanya sabu nyingine, ushanielewa? Akamuingiza Shabani Msala, ushaona? Akaja kumuingiza Mwashilindi, yani eneo waje kulikamata eneo la katikati, lakini pia ikashindikana, ushaona? Kwa hiyo moja kwa moja ukiangalia mchezo husika, yani umeamuliwa na wachezaji wakubwa, kwa maana pasi ambayo ameenda kuipiga Luis Jose Miquissone, dibo yake ambayo anaichukua Luis Jose Miquissone, ana dibo ile mpira na kuweza kupiga pasi kati kati ambayo inaenda kumkuta Moses Phiri. Lakini kwa akili ya Moses Phiri, nafikiri ni Bakari alivyotarajia Moses Phiri ule mpira atakuja kupiga na mguu wa kulia wa kushoto, ushaona? Kwa sababu pasi imepigwa kuelekea kwenye mguu wa kushoto, lakini wakati golikipa anatokea akatarajia pasi au mpira Moses Phiri atakonvert na mguu wa kushoto. Moses Phiri hakutaka kutuliza mpira na pale pale mguu wake wa kulia anauchopu ule mpira kwa kutumia mguu wa kulia ban. Na kwa nini sababu ya kiufundi? Jimmy Utosi Baleke, toa lile goli. Yani toa lile goli ambao Joseph Mauni ndo alikosea. Alifanya attempt gani nyingine? Ushanaelewa? Yani unajua mara nyingi watu wanakuwa wanamlaumu sana kocha. Lakini pia wakati unaangalia mpira kuwa macho yako basi kwenye kuangalia. Ukitoa ile nafasi ambayo Jimmy Utosi Baleke ameconvert, ambayo Joseph Maundi ndo tunasema yeye mwenyewe ndo aliamua kufanya upumbavu ule. Ushanielewa kwa sababu gani? Watu watatu ambao ulikopo una uwezo kabisa kuanzishiana hapo na kutembea, una option tena ugeuke kwa golikipa uweze kupiga pasi ikiwa engo ambayo ulikopo nayo wewe na kwa golikipa ni mbali. Ushaona? Alafu unapiga mpira ambao hauna kasi. Sijui unanielewa? Jimmy Baleke pale ndo akaonekana ban. Ushaona? Lakini ukitoa hilo hakuna movement nyingine ambazo Jimmy Utosi Baleke amezifanya. Kwa hiyo kocha sasa anakwenda kuangalia kama striker namba moja, unajua watu wanashindwa kuja. Kama striker namba moja wa Simba ni Jimmy Utosi Baleke, lakini kuna vitu ambavyo bado hajanipa. Kocha anaenda anabadilika. Anabadilika, anamwangalia Kibu Dennis. Jinsi alivyocheza Kibu Dennis hakuwa na mchezo mzuri. Anamtoa Kibu Dennis, anaingiza runners wawili ambao runners hawa wana uwezo wa kuutunza mpira na kudibonao na kuweza kupiga chenga. Yaani ukimzungumzia Luis Jose Miquissone ana faida kuu mbili. Ana uwezo wa kukaba, ushanielewa? Ana uwezo wa kuenda kupeleka mashambulizi. Moses Phiri uwezo wake wa kukaba si mkubwa, lakini ana uwezo wa kupeleka mashambulizi zaidi. Lakini ball control yao hawa watu wawili iko vizuri kuliko Kibu Dennis. Kwa hiyo ikawafanya sasa combination ya Moses Phiri pamoja na Luis Jose Miquissone ambayo inaendelea kuwa nzuri dhidi ya Singida, dhidi ya Ihefu. Moses Phiri pamoja na Luis Jose Miquissone wanaingia Ushanielewa? Ambazo ndio sababu zimeenda kumpa kocha nini? Pointi 3.
Okay, Ihefu mechi tano mbele ya Simba wanashindwa kuokota hata mechi moja ushindi au kupata sare. Mechi tano toka wamepanda daraja. Ni tafsiri yake ni nini? Kifundi Ihefu hawezi kuandaa mchezo wa Simba na kuwashinda Simba au kipi kinafanya Ihefu mpaka dakika hii washindwe kufanya vizuri mbele ya Simba?
Unaona wanakuwa wanazidiwa. Na wanazidiwa kutokana na nini? Approach ya mechi husika wanapoingia kwanza inakopo inawachanganya. Ushaona? Kwa hiyo wanafosiwa wafanye makosa. Yaani mechi za Ihefu na Simba unakuta Simba wanawafosi Ihefu wafanye makosa ndio waadhibu. Ushaona? Hata msimu uliopita tulitarajia yani Pape Ousmane Sakho ambaye alitokea sabu ndio alikuja kutuokoa goli la mbali. Lakini ukija kuangalia Ihefu mid block walikuwa wanacheza vizuri zaidi. Yaani ukiwa unacheza na Simba, ukiwa unacheza na Yanga, ukiziba njia ipasavyo, mipira isipite kwenda kwa mastreka. Ushanielewa? Timu unakopo unaziweza hizi Simba na Yanga. Sasa kinachokuja kuamuliwa kwenye mchezo ni maamuzi ya mchezaji na individual zake skills. Kwa maana ndio tulichokiona dhidi ya msimu ulioisha Pape Ousmane Sakho ku option kuwa na option ya kupiga mbali ambalo lilizaa goli, lakini pia jana tunakuja kuona ambazo wachezaji wawili ambao wamefanya kazi kubwa, yani tunamzungumzia Luis Jose Miquissone ambao anachukua mpira, ushaelewa, lakini anakwenda na kijiji, anatoa pasi ambayo inamkuta Moses Phiri 1 against 1 na goalkeeper ban, ushaona. Lakini kila kitu
Okay, kabla sijaruhusu interview, kwako wewe man of the match
kwangu mimi man of the match ni Juma Said Nyoso. Aliweza kuwa anatembea na kila mshambuliaji. Angalia kilicho, yani Jimmy Utosi Baleke alikuwa anakosa hata ule muda wa kupokea mpira kwa ajili ya Juma Said Nyoso, na aliokoa hatari nyingi. Yani Juma Said Nyoso pamoja na Mwihambi waliweza kuokoa hatari nyingi zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi mchezo husika Juma Said Nyoso ni man of the match.
Robertinho anaonekana hana namba 9 ya direct, yani leo unamuona, kesho unamuona na kesho kutwa pia unamuona. Hii ina faida gani kwa timu?
Robertinho si kwamba hana namba 9. Ushanielewa? Yaani ni muda mwingine anabadilisha. Hawa namba 9 wangu ambao nilikopo nao watatu, nani anaweza kunipa kitu zaidi? Kwa sababu katika mpira kuna namba 9 ambao ya kusimama na kuna namba 9 ambao sio ya kusimama. Ushanielewa? Kwa hiyo mtu anaposema kama Robertinho hana namba 9 sahihi, utakuja kumwangalia Jimmy Utosi Baleke ambaye anaongoza kwa magoli, ambaye amefungana na Stephane Aziz Ki, anacheza katika engo gani? Ushanielewa? Unamkuta anacheza katika engo namba 9. Sasa kama hana namba 9 sahihi, huyu Jimmy Utosi Baleke ameyapataje haya magoli? Ushanielewa? Yaani muda mwingine msitoke katika njia za mpira mkafata miemko. Angalieni katika mpira unahitaji kitu gani? Ushanielewa? Na kama viongozi wameamua kumchukua kocha na kumweka pale, kuna kitu ambacho wameshakiona, kwa sababu kama sisi tungekuwa tunaweza ama wao wenyewe wangeweza, basi timu zote singeajiri makocha. Ushanielewa? Lakini niweze kusema hivi, Robertinho namba 9 anayo. Yaani ana namba 9 tatu. Ukimtoa Moses Phiri ambaye anacheza namba 9 kivuli. Ushanielewa? Lakini una John Rafael Boko, una Jimmy Utosi Baleke, una Shabani Idi Chilunda. Ushaona? Hizi zote ni namba 9. Ushaona? Sasa namba 9 hizi ni kuweza kuwapa time mmoja na mmoja ili kila mmoja ajitathmini. Kama nafasi napewa na siifanyii kazi, kinachonitakiwa mimi ni vipi? Yaani wewe nimeshakupa nafasi nyingi, kama uifanyii kazi hii nafasi, wewe utakaa benchi. Ushaona? Kwa hiyo ndio maana hata jana Shabani Idi Chilunda amepewa takriban dakika 15 kuwezwa naye kuangaliwa baada ya John Rafael Boko kumuona katika michezo mingi. Ushaona? Lakini hatumuoni kuonyesha kitu kwenye engo namba 9. Ushaona? Tayari unakuja kocha na sasa wewe sasa na wewe unaenda kukusimamisha pale.
Tuangalie utatupa kitu gani.
Okay. Nipe wachezaji wawili kila eneo, kila timu ambao performance zao jana hazikuwa kwenye kiwango kilichozoeleka kukiona. Wachezaji wawili upande wa Simba kwamba hawa pamoja na kucheza performance yao sio ile tulioizoea, walikuwa na performance ya chini. Lakini pia bila kusahau Ihefu pamoja na uwezo waliouonyesha, lakini kuna ile performance ya kawaida ya mchezaji mmoja mmoja kwamba jana hawakuwa kwenye kiwango chao tulichokizoea. Nipe wachezaji wawili kwa maana ya jumla wanne kwenye mechi nzima.
Kwa upande wa Simba wa kwanza mimi nitamweka Clatous Chota Chama. Ushanielewa? Sijaona performance yake ya Chama. Ushanielewa? Kwa maana tunamtegemea Chama, timu inapocheza katika mid block ndi mtu ambaye anaonyesha ufunguaji. Ushaona? Kwa hiyo kwa mimi wa kwanza ni Clatous Chota Chama. Lakini wa pili ni Mohamed Hussein. Bado sijaona performance yake. Ukija kwa upande wa nani wa Ihefu, nitamleti nani Never Tigere pamoja na nani na Joseph Maundi. Sijaona performance zao ambazo wanatuonyesha katika michezo ambayo imepita. Ushanielewa? Kwa hiyo hao ndio wachezaji ambao kwangu mimi wamecheza chini ya kiwango.
Hebu nipe kitu ambacho pengine wewe ungekuwa Mohamed Simba refari wa jana ungeamua tofauti na alivyoamua katika baadhi ya matukio uwanjani, kwamba kwa tukio hili no, aliamua tofauti, kwa tukio hili alienda sawa. Nipe matukio at least mawili mpaka matatu kama yapo ambayo wewe unadhani Ahmed Simba jana kwenye mchezo aliamua tofauti na alivyotakiwa kuamua, kwa maana alipepesa.
Simba alipaswa apate penalti. Simba alipaswa apate penalti. Kuna mchezaji ameushika mpira kwenye penalty box. Ushanielewa? Kwa hiyo Simba alipaswa apate penalti. Mengine yote alikopo sahihi.
Asilimia ngapi kwa ujumla?
Mimi taarifa yangu, mchangiaji kataja wachezaji wawili waliokuwa na kiwango kibovu kwa jana, lakini hajamweka Saido Ntibazonkiza, ndo mchezaji aliongoza kwa kutoa pasi mbovu kwa jana. Ukitoa wachezaji wote, Saido Ntibazonkiza ndo kapoteza pasi nyingi kwa jana. Anamuonaje Saido Ntibazonkiza?
Unajua, ngwambie kitu mwenyekiti. Yaani wakati nyewe mtakopo mnalia na Saido, ila kocha ndo mchezaji wake namba 1. Yaani ukimtoa Kibu Denis, mchezaji namba 2 ni Saido Ntibazonkiza. Ndo nakuja sasa. Option ya Saido si leo tu ndo anaanza kupoteza pasi ama mchezo wa jana. Ushanielewa? Lakini Saido anafanya majukumu yake yote ambayo anaeleweshwa na Robertinho. Sijui unanielewa? Yaani Saido anafanya majukumu yake yote ambayo anaeleweshwa na Robertinho. Ushanielewa? Na ni mchezaji ambao kwangu mimi anapambana zaidi kwa ajili ya timu, si kwa ajili yake yeye. Na ndio maana unakuja kukuta muda mwingine unaona kama anakosea. Ushanielewa? Lakini ni mchezaji ambaye ukiichukua ile jezi yake ukiikamua, ni mchezaji ambaye anakimbia kilomita nyingi kuliko mchezaji yoyote Simba.
Kisha utajibu pia.
Asante mwenyekiti. Mchangiaji au ndugu wajumbe, wakati mwingine tuheshimu mpinzani unayecheza naye. Kwa mfano, ukisema Shabalala amecheza chini ya kiwango, maana kuna mtu alimfanya afanye hivyo, si ndio maana yake? Saido amecheza chini ya kiwango, kuna mtu alimfanya afanye hivyo, kwani usimheshimu huyu? Wachezaji wa Ihefu walikimbia kuliko wachezaji wa Simba, walikaba kuliko wachezaji wa Simba, waliziba njia kuliko wachezaji wa Simba, si ndio maana yake? Kwa wachezaji wa Simba ule ufaza wao anapigwa mpira mpaka usubiri uje, wenzao hawakufanya hivyo. Yeye akipigwa mpira amekimbia, amechukua, tunatembea. Ndio maana akafunga goli ile, goli la kwanza ile waliofungwa. Walienda wote, ilipigwa auta. Jamaa yuko peke yake, anachekecha, anaingia anafunga. Kwa hiyo lazima tumuheshimu na huyu Ihefu, kwa sababu akili za watu wachezaji wa Ihefu imewakaa kwamba tumemfunga Yanga na Simba tumfunge. Hapo ndipo walipofeli wachezaji wa Ihefu. Kwa sababu nitakwambia kitu mwalimu. Dakika 45 za kwanza kama Simba alikuwa serious na ule mchezo, Ihefu kuna hata goli 4 au 3. Kipindi cha kwanza kile kile. Lakini Simba wakaleta ufaza mpaka watoto wanachomoa goli. Kwa hiyo mimi niwaambie Simba, jana Ihefu alikuwa bora kuliko Simba. Na matokeo hayakuwa rafiki, lakini kwa hivyo apate matokeo kwenye ile mechi, kwa sababu Simba wenyewe Waliwachukulia poa wale watoto bila kujua mwenzao alinyolewa pale. Sasa lakini sasa uchanga wa wale watoto ndio uliwafanya wakose matokeo, kwa sababu Robertinho alivyoangalia na wanamjia jua la kumfanya awe kama Yanga, ndio alipowafanyia comeback ya Moses Phiri na Miquissone. Sasa namalizia. Jana Gamondi alikuwa jukwani anawaangalia Simba na Ihefu wale waliomfunga. Naangalia Simba alimfunga anamfungaje Ihefu. Alafu niangalia Simba anachezaje. Ili tarehe 5 tukutane. Na mshauri kitu tu. Yaani aangalie jana na leo aangalie tena na kesho tarehe 5 achomoke.
Ni kweli Gamondi alikuwepo jukwaani na mimi ni mmoja wapo ambao jana nilizungumza hapa kwa watu ambao walikuwa wananisikiliza. Nilisema kwa kupitia huu mchezo wa dabi ni lazima makocha wa Yanga watajifungia kuweza kwenda kuangalia huu mchezo. Ushanielewa? Lakini niliongea kujifungia na maana wakae katika chumba ambayo ina screen waangalie. Ila Gamondi na match analysis wa Yanga ndio walikuwepo pale. Wakawa wanaangalia mechi ya Simba. Kwa maana gani? Hawa wanaangalia Simba wanapokwenda kushambulia wanafanya movement gani? Lakini wakati wanakuja kushambulia Simba wanatengeneza makosa gani? Ushanielewa? Kwa hiyo kuna kitu ambacho amekinoti Gamondi. Ushanielewa? Kwa hiyo sasa na yeye pia Robertinho ni jinsi gani ajue kama kuna watu walikuwa wanamwangalia. Ushaona? Lakini kwa wale watu walikuwa wanataka ball positioning, mimi naomba sasa hebu mpunguze lawama. Mwanzo mnashinda goli moja mnasema timu haichezi. Jana Simba imecheza kila ambavyo, yani ile Simba unaona kabisa inacheza. Na ndio maana mjumbe amekuja kutoa taarifa asema Simba aliwachukulia Ihefu masiala. Ihefu walifanya kila kitu kublock njia za Simba. Yani ule mpira wa Simba ambao sasa tunakusachi, tunataka tupige pasi, yani yale magoli hatutaki yale kupiga buu buu imekwenda kamba. Sasa tunaanza kukusachi ili tukuone una uwezo. Ushaona? Yani tunakusachi, tunakupigia sasa mpira, tunakuja golini kwako tunakusachi. Ushaona? Simba.